Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi awjaba alaina as-siyama linakuna minal muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu wa Islam, tuna kila sababu ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia sisi kuwa ni miongoni mwa Waislamu na tukawa ndani ya muda huu tumekusanyika hapa kwa ajili ya kukumbushana machache juu ya namna ya kuukaribisha ima kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na huku tukimuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe sisi kuufikia mwezi wa Ramadhani na kwenda kuyafanya yale mazuri na yatufikishe kwenye malengo yaliyokusudiwa. Allahumma ballighna Ramadhan wa wafiqna siyama wal qiyam. Qulu amin. Watukufu wa Islam, mimi nimesimama mbele yenu si kwa malengo ya kukariri wala kuongezea yale yaliyozungumzwa. Mengi yamezungumzwa na kwa bahati nzuri yamezungumzwa kwa lugha yetu ya Kiswahili, pamoja na kuzungumzwa Kiarabu, lakini alilazimika msemaji kuyaweka wazi kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi sitokariri hayo kwa sababu yanajitosheleza. Nitazungumza yanayofanana kwa maana yenye uhusiano mmoja na yale yaliyokwisha kutangulia. Ndugu zanguni katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mlioamini, imefaradhishwa juu yenu nyinyi kufunga kama vile ambavyo funga hiyo imefaradhishwa kwa umma zote zilizopita. Malengo ya kwao na kwenu, la'allakum tattakun, ili mupate kuwa ni wacha Mungu. Ni vyema tukajiuliza Ramadhani ngapi zimepita. Yawezekana miongoni mwetu tumeshazifunga Ramadhani si chini ya 70, wengine zinafikia 50, wengine 60, wengine 30, wengine 40, wengine chini ya hapo na kati ya hapo na zaidi ya hapo. Lakini kama tutajitathmini, tuna mabadiliko gani hasa yanayoashiria kwa dhahiri na siri kwamba sisi tumeathirika kwa Ramadhani zile tulizozifunga na tumeelekea kwenye uchamungu au tumefikia kabisa? Kwa dhahiri tutaona kwamba hatujafikia malengo, kwa sababu kila mmoja akijiangalia ataona mapungufu ambayo yanamtosheleza kwake yeye kuwa ni aibu. Ramadhani nyingi zimepita, lakini kila kukicha spidi yetu inarudi nyuma, inarudi nyuma, kisha nyuma. Hapo zamani kidogo tu ilikuwa tunapofanya muhadhara hapa Tazari, hata ile ya kuamrishana swala, kukumbushana mambo ya swala, basi ilikuwa wanaume wanakuwa ni wengi sana kuliko wanawake. Lakini aina humul yaum, Leo hii wako wapi? Hawakupata taarifa, wamesahau, wamesibiwa na nini? Hii ni kuonyesha kwamba ucha Mungu hatujaufikia ndugu zanguni, kwa sababu mimi sijaonapo na kusikiapo kwamba kuna mcha Mungu alafu akawa anakosekana kwenye vikao vya kheri kama hivi, ambavyo kuja kwake hadi kuondoka kwake ni kheri, kwa sababu tunapohudhuria kwenye vikao kama hivi, yale mabaya tuliyokuja nayo Mungu huyabadilisha kuwa ni mema. Lakini na hatuondoki hapa mpaka tusamehewe madhambi yetu yote. Lakini wako wapi watu? Kila mmoja kaganda kwenye kijiwe chake, mwenye mpira yuko kwenye mpira, mwenye bao, mwenye karata, kama tulivyokumbushwa haya kwamba sio malengo ya Ramadhani mtu kukaa akacheza bao, au viwanja vya mipira siku hizi huwa vinajaa miaka hii tunaokwenda nayo, na kama hamjasadiki hilo basi mutaona. Sasa ndugu zanguni katika imani, mwanzoni tumeanzia kwa kusema hivyo kwamba ule uchamungu uliokusudiwa hatujaufikia, kwamba Ramadhani kwetu zinatufikia pasina kuzisomea, pasina kuwa na maandalizi, na inakuwa ni kama msimu unaopita tu, labda upepo wa kaskazi, upepo wa kusi. Hatimaye ghafla tumeingia na tumetoka kwenye mwezi wa Ramadhani, hakuna mabadiliko yoyote. Ingelikuwa tumepata huo uchamungu, sidhani kwamba tungelipata taarifa kwa siku chache, kuna ndizi ya fulani imeibiwa, kuna baskeli, kuna Vespa mahali fulani imeibiwa, kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kuku mahali fulani ameibiwa. Sauti hizi zingelikuwa ningeni kusikika kwenye masikio yetu lau tungelikuwa kweli tunapata faida na tunakwenda na malengo yaliyokusudiwa kwa kufaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni msiba wa umma huu. Sasa ndugu zanguni katika imani, ninakwenda kwenye malengo ya lile nililokusudia kulizungumza tena kwa muda mchache, sikusudii kufikia dakika 10 kutoka sasa. Ndugu zanguni katika imani, kwanza ninatanguliza hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yab'athanna Allahu aqwaman yawma alqiyama fi wujuhihim an-nur. Wallahi, Mwenyezi Mungu atawafufua baadhi ya watu siku ya Kiyama kwenye nyuso zao mkiwa mna nuru kali kabisa, ala manabiri min lu'lu'i, na watakuwa wametulizana vizuri kabisa, hawana wasiwasi wowote. Ala manabiri min lu'lu'i, juu ya mimbari au juu ya minara ya lulu. Yaghabituhumu nnasu, watu wengine wakiwaona tu watawatamania nafasi zao. Yaghabituhumu nnasu, watawalilia wivu watu wengine. Na kwa riwaya nyingine zilivyokuja, yaghabituhumul anbiyau, hata ile mitume ambayo imekusanywa mahali pamoja ni ya peponi moja kwa moja, pia italilia wivu, itatamania nafasi za watu hao. Nyuso zao zinang'ara sana wakiwa kwenye mimbari za lulu. Na la ajabu zaidi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, laisu bianbiyaa, watu hao watakuwa sio mitume, wala shuhadaa, wala sio mashahidi, ni watu wa kawaida tu. Kwa uzuri wa maneno haya, nyuma ya msikiti alikuweko Mwarabu mmoja wa shamba, akapiga magoti. Moja katika riwaya akainua na mkono hivi kwamba Mtume amuone zaidi. Mtume akamuona na akamruhusi aseme. Yule Mwarabu akasema, halihim lana naarifuhum, hebu Mtume tusifie sifie watu hawa wazuri wa nyuso, Watakaokuwa wako kwenye mimbari ima minara ya lulu, hata mitume inatamania nafasi zao, sio mitume wala sio mashahidi. Halihim lana naarifuhum, hebu mtume tusifie kidogo tuwajue ni akina nani hao. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, humul mutahabuna fillahi, hao ni watu ambao duniani walikuwa wanapendana kwa ajili ya Mungu, kwa sababu ya Mungu wako tayari popote pale wakusanyike kwa muda wowote ule. Humul mutahabuna fillah, hao watakuwa ni watu ambao duniani walikuwa wakipendana kwa ajili ya Mungu. Wanatoka wapi ya Rasulullah? Min qabaila shatta, watu hao walikuwa au watakuwa wanatoka makabila mbalimbali, wa biladi shatta, na miji mbalimbali, yani miji tofauti. Huyu katoka Nungwi, pengine kwa hapa tulipo, huyu katoka Tazari, yule katoka Kidoti, yule katoka Tumbatu, yule katoka Potoa, yule Matemwe na kadhalika. Wanatoka makabila mbalimbali, wengine wanatoka Kenya, wengine wanatoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara. Yajtamiuna ila dhikri llahi yadhkurunahu, watu hawa walikuwa au watakuwa ni wale waliokuwa wanakusanyika kwa pamoja kwa ajili ya utaji wa Mungu na wanamtaja huyo Mungu. Hadithi hii ndiyo dira ya kumalizia yale tunayotaka kuyasema. Ndugu zanguni katika imani, nimekuja kuwaalikeni i'tikafu. I'tikafu maana yake ni kujilazimisha mtu Muislamu kukaa msikitini, mtu ambaye ni baligh aqili kukaa msikitini kwa muda kadha kwa ajili ya kumwabudu Mola wake tu, akakaa kambi kwa muda aliyojipangilia kwa kufuata taratibu zote za i'tikafu. Sasa nimekuja kuwaalikeni i'tikafu ambayo inatarajiwa kufanyika kule Kidoti Markazi kuanzia mwezi 20 Ramadhani ya mwaka huu, kama vile ambavyo tumeianzisha hii itikafu kwa mwaka jana kuanzia mwezi 20 hadi kuandama kwa mwezi, ima kuswaliwa kwa swala ya Idi. Tumefahamiana ndugu zanguni. Itikafu hii inakusanya watu wa aina zote. Kwa wale akina mama tu, miongoni mwa masharti kwao, kwa wale wenye waume kupata ridhaa za waume, kwa wale ambao hawana waume ni kupata ridhaa za wale waliowamiliki kimalezi. Walillahi alhamdu, mwaka jana tulianzisha itikafu hii tukiwa kwenye giza, hatukujua tutakusanya watu wangapi, na tulialikia sehemu chache tena kwa wasiwasi, lakini tahamaki tumekusanya watu 400 karibuni na 50 wabuku kabisa, kwamba tunaandika mtu na namba zake za simu. Tumekusanya watu 400 karibuni na 50, wakiwemo ndugu zetu kutoka Kenya, kutoka Mombasa Kenya, wakiwemo ndugu zetu kutoka Mombasa Kenya, wanaume na wanawake. Tulikaa pale kwa siku 10. Malengo ni nini? Malengo ni kufanya marekebisho ili Ramadhani yetu ile iwe ndiyo Ramadhani bora ya zote, yani kuliko zote tulizozifunga. Iwe kumi lile la mwisho ndilo kumi bora kuliko makumi yote tuliyoyafunga kwa Ramadhani zilizopita. Iwe ndiyo mwaka wa mabadiliko makubwa zaidi kuliko miaka yote iliyopita katika ufungaji wetu wa Ramadhani. Na lengo zaidi ni kukaa kambi na kumuomba Mwenyezi Mungu atuafikishe kuupata usiku wa Lailatul Qadri ambao ndicho kiini cha Mafanikio kwa funga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mujibu wa hadithi aliyoisema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hutuba zake, mfano wa hivi tulivyokaa, alipoambia maswahaba kwamba inna hadha shahra kad hadharakum, hakika mwezi huu wa Ramadhani umesha kufikieni. Fihi lailatun khairun, ndani yake mna usiku mmoja una kheri huo, min alfi shahrin, kuliko kheri ya miezi 1000. Nao huu ni usiku wa Lailatul Qadri. Ukiipata kheri yake inazidi kheri ya miaka 83 na miezi 4 ambayo haina kheri kama hii, yani kheri ya usiku wa Lailatul Qadri. Kwa hiyo hii ndiyo taarifa, na taarifa hii ni kwa Zanzibar nzima, na kila atakayepata habari akaona pana haja, basi tuko tayari kumkaribisha pale Kidoti Markazi kwa chochote utakachokipata, hata kama ni uji, daku uji, futari uji, tutashirikiana naye na insha Allah tutazimaliza siku 10 tukiondoka pale tukiwa na matarajio makubwa kwa upande wa kheri. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani na nyinyi watu wa Tazari, tunaileta taarifa hii kwenu, mujiandae. Na unaweza ukaona siku 10 mimi nikae kambi, ndiyo jalia Mungu angelikupa maradhi ya siku 10, si ungelikaa nyumbani na ungelikula riziki yako. Anaweza mtu kuona siku 10 nikae kambi kwa ajili ya Mungu, ndiyo hizi ni siku kidogo na ni jambo jepesi linalowezekana kama utajua malengo. Tunafahamiana ndugu zanguni, i'tikaf bado inaonekana tunaendelea kufeli. Umri kila ukipanda na Ramadhani zikiongezeka, inaonekana zinatangulia kwenda kututolea ushahidi mbaya badala ya kwenda kusimama kwa Mungu kutuombea. Haiwezekani sisi kuwa tumefunga na Ramadhani zimekubalika, halafu hali yetu iwe ndo hii tunayoiona. Kila unapokwenda, kila unayemwangalia ana mapungufu ya kuonekana. Hii ni hali ya hatari. Tufanyeni mabadiliko kwa muda wetu uliobakia. Achana na yote, jiandae kuanzia sasa. Insha Allah mwezi 20 asubuhi, kabla ya jua halijazama la mwezi 20, uwe umeingia pale markazi. Na ni vizuri ufike mapema ili tuone ile idadi ya watu, tuweze kujua futari ya leo itakuwa ni kiasi gani au ina wingi gani. Tunafahamiana jamani? Itakuwa ni jambo la aibu, la huzuni kwamba watu watoke nchi za mbali kuifuatilia itikafu inayofanyika Kidoti kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi sote ikawa hatuna muda. Wallahi itakuwa hii ni hatari. Tunalosisitiza, haturuhusi kwenye itikafu hiyo kuja mtu na biashara ya aina yoyote, kwa sababu atatuharibia, atawaharibia wengine. Haturuhusi kwa mtu yoyote atakayehudhuria itikafu hiyo kuja na biashara ya aina yoyote. Hatutaki kumuona mfanya biashara yoyote kuja na biashara yake kwenye eneo lile la markazi. Lakini tunamalizia kwa kusema hakuna kadi, njo wewe kama wewe na nguo zako kama kawaida na shuka yako, mswaki wako, na unachohisi hiki kitasaidia kubakia salama mahali pale. Hakuna kadi, kwa sababu kama tutakuambia ulete pesa ya kadi, pengine itafika 80,000, utaipata wapi? Njo wewe kama wewe. Tunafahamiana jamani? Kwa vile ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama una sadaka chukua, huenda pakatokezea mapungufu bila kuambiwa, ukaona pana haja mimi nikaongeze nini maji kidogo, nikaongeze tambi zimeisha. Lakini tunakusudia hatutoi kadi wala hatuweki sanduku. Mfano ijtimai, labda unapewa bahasha, changia. Njo wewe kama wewe, ukiwa una sadaka chukua.
Uwanja wa kutoa sadaka utakuwepo pale pale kwa wale wenzako waliopo pale kwa mujibu wa shughuli ile, lakini tunawatoweni wasiwasi, hakuna kadi. Ukifika pale unaorodhesha jina lako tu. Tunajua kwamba kutoka Tazari tulikuwa tuna watu wangapi, kutoka Nungwi tuna watu wangapi na kadhalika. Tumefahamiana jamani? Nimekuja kuwaalikeni itikafu kwa sababu tukiingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, hiyo mwezi 20 itakuwa haiko mbali. Kina baba, kina mama, kuanzia mtoto wa miaka 7, ukihakikisha hakojoi, basi ukija mchukue, mwagie chuoni kumi hilo la mwisho, utapata nafasi ya kutosha. Kule ratiba yetu iko vizuri, walillahi alhamdu. Utasoma Qur'ani, kuna wakati utasikiliza fadhila mbalimbali vimegaiwa. Mawaidha ya kule hayazidi nusu saa, ni maelekezo tu kiasi ya kutolewa usingizi, unarudi kwenye ibada ile, kisha ile, kisha ile, kisha ile. Mazingira mazuri, upepo mzuri, maeneo salama. Tumefahamiana jamani? Kuna mtu ana swali lolote juu ya hili? Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sogea kidogo. Haya, bismillah.
Je, madokta watakuwa wapo au vipi?
Naam, madokta watakuwepo kwa sababu tayari tushazungumza na wahusika wa hao madaktari kwamba na wao tutawahitaji kwa sababu ni mahali panapokaliwa na watu. Naam. Kuna mwingine mwenye swali jamani? Haya, kwa hiyo taarifa hii ichukueni na tutawaombeni tu kidogo tuchukue hii sura ya mazingira, kwa sababu tunachokisema tunakitangaza na kwa wengine. Tutawaombeni tuichukue hii sura kidogo ionyeshe kwamba tulikuwepo kwenye muhadhara. Mmetukubalia jamani? Mtapata faida kuliko kuonekana mimi tu, itakuwa kama niko kule kwetu. Kwa hiyo mimi ninawashukuruni sana. Mungu atujalie kila la kheri kwenye uamuzi huu wa kukusanyana kwa lengo la kuzinduana mapema ili tusije tukaharibu kwenye funga zetu. Na inshallah Mungu atatufikisha kwenye mwezi wa Ramadhani, tufanye mazuri na tukadirie baada ya Ramadhani hii hakuna nyingine. Hawa wanaokufa siku zote tunakwenda mazikoni, na wao waliyasikia kama haya, huenda ikawa hakuna Ramadhani nyingine baada ya hii, lakini pengine walikumbuka, pengine walisahau. Aina humul yaum, leo wako wapi? Huenda hili likaelekea kwako kwamba baada ya Ramadhani hii huna nyingine. Kwa hiyo tufungeni vizuri inshallah, na tuwe na malengo na tujue kiini cha mafanikio ni kuupata usiku mtukufu. Kwa hiyo ndani ya mwezi mzima hakuna kulala. Tumefahamiana jamani? Itikafu wapi jamani? Kidoti. Hata hapa utaitakifu, lakini kila mnapokuwa wengi ushabiki si unakuwa mzuri? Utajipima. Yawezekana ukikaa huku juzu moja itakushinda kwa siku, lakini natarajia kule kama unasoma vizuri hata hitima 3 utapata. Wakati ambapo Imam Shafi rahimahullah alikuwa anapata hitima 60 ndani ya mwezi mmoja. Yawezekana we msafu hata hukugusa mwaka jana, kugusa. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.